Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni sana kabisa wenzetu ambao mmejiunga hivi sasa hapa kwenye majukwaa yetu kupitia YouTube, kupitia Zoom na kupitia Clubhouse. Kwenye Clubhouse tuko pamoja na Hilmi ambaye atakuwa ni moderator mwenzangu na atashughulika na kuwapa ruhusa watu kuwapandisha na kuwashusha na kuwapa ruhusa watu kuzungumza. Kwenye Zoom niko peke yangu mpaka saa hizi, mpaka atakapoingia Salma Said, naye pia akasaidia kwenye Zoom. Na kwenye YouTube ni jukwaa ambalo liko wazi kwa ajili ya kuangalia na kusikiliza yale ambayo tunayo leo. Leo tumeamua tarehe 10 Disemba mwaka 2021, miaka 58 siku kama ya leo, kwa maana tarehe kama ya leo, Zanzibar nchi yetu ilipata uhuru kutoka kwa Mwingereza na uhuru ukakabidhiwa kwa vyama vilivyoshinda uchaguzi wa 63 kwa maana ZNP-ZPP. Na kwa hivyo tunajaribu kuikumbuka siku hii na kuzungumzia mambo yanayohusu nchi yetu miaka 58 baada ya uhuru huo. Kwa hivyo naam, leo ni siku ambayo tunaadhimisha miaka 58 ya uhuru wa nchi yetu Zanzibar. Na kawaida katika Zoom Zanzibar huwa ni jukwaa la wazi. Tunakuwa hatuna kawaida ya kuwa na mgeni rasmi wa kumtambulisha au wa kujitambulisha, isipokuwa tunaweka jukwaa la wazi la Wazanzibari kuzungumzia kuhusu mambo yao. Na leo hii jambo letu ni uhuru wa Zanzibar miaka 58 iliyopita, tarehe 10 mwezi wa 9, samahani, tarehe 10 mwezi wa Disemba mwaka 1963. Kwa hivyo nawakaribisha sana kabisa, katika mazungumzo haya yanayohusu uhuru wetu, uhuru wa Zanzibar. Karibuni. Ambaye angependa kuzungumza ama kupitia Clubhouse au kupitia kwenye Zoom, tafadhali ainue mkono wake na jukwaa lipo wazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam alhabibi, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zenu huko jamani, azima?
Alhamdulillah, Eid Mubarak.
Eid Mubarak ya jamani, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa kutufungulia ukumbi huu leo na kutukusanya hapa kuja kuzungumza na kusherehesha hii miaka 58 ya uhuru wa Zanzibar uliopatikana Disemba 10 mwaka 1963. Kwa kweli uhuru huu ni sehemu ya historia yetu adhimu ya Zanzibar kwa yale tuliyopitia kisiasa katika jamii yetu ya Wazanzibari. Ilipiga muhuri katika nyoyo zetu kwamba na sisi tulikuwa huru, ingawa tukubaliane kwamba kuna mawazo tofauti, na siku zote hili jambo lolote lile tunaambiwa hadithi yoyote huwe na sehemu mbili. Sasa tunakubaliana juu ya hayo, lakini vile vile tuheshimiane na tupeane nafasi ya kuweza kuzisherehesha siku kama hizi ambazo zinatujenga sisi kihistoria katika ramani ya dunia. Kama unapokwenda kusoma harakati zote zilizofanyika mpaka kuja kupatikana siku hii, mengi yamepita na yanazungumzwa. Kuna mengine tunayajua na kuna mengine bado hatuyajui, tutayajua kwa kuendelea kusoma na kufanya tafiti mbalimbali yepi yaliyotokezea mpaka kufikia siku ya tarehe hii Disemba 10, 1963. Yalipita mengi mazito. Kuna walioumizwa kupata vilema vya maisha, kuna waliopoteza maisha yao kwa kupigania siku hii, na ingekuwa ni busara sana manake ikawa inashereheshwa rasmi kitaifa, lakini tunajua nini yanayoendelea yanayofanya siku hii isitambulike. Lakini nasema kwamba tuendelee kusoma zaidi, kuelimishana zaidi, tujue hasa undani wa siku hii na kwa nini haisherehekewi na nini kifanyike ili shughuli hii iweze kushereheshwa kama zinavyoshereheshwa shughuli nyingine. Jana tulishuhudia ikishereheshwa 9 Disemba ya ni sherehe ya uhuru wa Tanganyika, ni haki yao, na hii Disemba 10 pia ni haki ya kusherehesha uhuru wa Zanzibar. Lakini tunafahamu hali ilivyo, ila tusichoke kuelimishana, kwa sababu iko siku watu tutakubaliana na kuanza kusherehekea hii rasmi kama zinavyosherehekewa sherehe nyingine zote za uhuru. Lakini vile vile tujitathmini na sisi wenyewe kwamba tunasherehekea uhuru. Je, tuko huru kweli au? Manake kuna uhuru aina nyingi. Kuna uhuru wa kwa uhuru, hakuna mtu anayekupangia mambo yako, kwa uhuru kifikra. Manake si uhuru tu ya kutoka eneo moja ukaenda eneo jingine, lakini uwe na uhuru pia wa kufikiri na kuweza kutoa yale mawazo yako nje juu ya ulichokifikiria ambacho kitaleta maslahi mema katika jamii yako kiuchumi na kisiasa pia. Hivyo nisiseme mengi zaidi, niweze kuwapisha na wenzangu wengine hapa. Wacha mie kwanza nisimame hapa, kwa sababu vile vile nilikuwa niko katika jitihada za kuelekea katika appointment zangu nilizokuwa nazo siku ya leo. Kwa hivyo nitasimama hapa kwanza kwa sasa hivi, nirejeshe mic kwenu na moderator. Mimi Haji narejesha mic kwenu Hilmi na Mohamed. Asante sana, lakini tutakuwa pamoja. Shukrani.
Naam, bin Haidar, mkono uko juu kwenye Zoom. Tafadhali karibu bwana wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam habibi. Alaikum salam wa barakatuh. Karibu tafadhali bwana wangu.
Alhabib Muhammad na ndugu zangu wetu wa Zanzibari, naikumbuka uzuri siku hii tulikuwa tumevaa mashati ya rangi kijani na karafuu mbili ziliwekwa kwenye mfuko pale, na tulikwenda mpaka Mnazi Mmoja kwa raha na kuimba na machozi yanatutoka, lakini machozi yalikuwa yakitoka yalikuwa machozi ya furaha. Na matwari tulikuwa nayo, kuna wengine walikuwa na kanzu. Nakumbuka mimi nilikuwa na kanzu tumevaa, tunakuwa tumechukua matwari na filimbi. Lakini kabla hapo tulipelekwa kwa Said Jamshid kusoma kasida ambayo mpaka leo naikumbuka. Alafu tukapewa chakula hapo. Sisi tulikuwa watoto wanafunzi wa Said Hussein Badawi, ndio mwenyewe Said Hussein Badawi ndio aloitunga hiyo kasida ambayo ilikuwa iwe nyimbo ya taifa, lakini sijui imekuwaje, haijakuwa nyimbo ya taifa au sijui ilifanywaje, Allahu yaalam, lakini kwa iwe nyimbo ya taifa baadaye. Basi alafu tukatoka hapo tukaenda nyumbani, tukaenda kuvaa nguo nzuri, kanzu, wengine kanzu, wengine kofia, ndo tukaja Mnazi Mmoja pale saa 6 usiku na kumbuka uzuri, wala sio kwa maana yake nilikuwa mdogo hivyo. Na wazee wetu wengine walikuwepo na mashehe wengine walikuwepo pale saa 6 usiku. Tukaiona bendera ya Uingereza inakuja chini na bendera ya Zanzibar inapanda juu, na tulikuwa mbele hasa na kusoma ile kasida tena pale. Na kabla hapo Mohamed Shamte akapita pale na Pakapigwa saluti. Sherehe ilikuwa almost about 2 hours. Alafu tukarejea nyumbani, watoto tukarejea nyumbani. Hiyo naikumbuka uzuri, na kutakieni siku njema ya furaha ya uhuru wa Zanzibar ambao hatutosahau. Asante.
Asante sana kabisa mzee wetu Bin Haidar. Kwa hakika hili jambo pia nilikuwa nataka ni muhimu sana kwamba umetutajia kumbukumbu zako binafsi, na ikiwa kuna mwenzetu mwingine, mzee wetu mwingine yote ambaye yupo hapa kwenye ukumbi wetu ama kupitia Clubhouse ama kupitia YouTube au kupitia Zoom, ambaye na hakika Zoom na zaidi Zoom pamoja na Clubhouse, ambaye angetaka kutupa kumbukumbu zake kama hizi za siku kama hii, basi tunamuomba tu awe sehemu ya mazungumzo haya. Ni muhimu sana kupata zile wanaita organic feelings, zile hisia hasa za siku yenyewe vile ilivyokuwa, na sisi vijana ambao tumezaliwa miaka mingi baada ya hapo tukapata kujua wazee wetu walijihisi nini siku ile ilipotokezea tukio hili ambalo liko bila shaka muhimu kwa maisha ya taifa lote leo ulimwenguni. Naam, kwa hivyo karibuni sana. Nilimuona hapa Bwana Hamza Rijal katika watu ambao walijiunga. Hamza Rijal, tafadhali nakuomba bwana wangu, kwa hisani yako, panda juu hapo, washa maiki yako na tupe hisia zako za siku kama hii. Naamini kwamba utakuwa na kumbukumbu japo kidogo za siku yenyewe ilivyokuwa. Hamza Rijal.
Naam, Ghassani, ujambo?
Sijambo bwana wangu, alhamdulillah. Eid Mubarak, karibu sana bwana wangu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Karibu sana bwana wangu.
Asante. Akhi, mi bora niseme ukweli. Wakati huo mie umri wangu ulikuwa miaka 9 kuingia miaka 10. Nimezaliwa mwaka 1954.
Naam.
Ila tu ninachokikumbuka ni siku ambayo nilikwenda pale Maisara na aila yangu ambayo ilikuwa tunakwenda kuona makabidhiano ya uhuru. Alikuweko Prince Charles pale, alikuweko Mohamed Shamte pale na kabineti yake yote pale, kina Ali Musi. Lakini nakumbuka mzee wangu alistaajabu kama picha ambayo inaonekana mara nyingi sana kumuona Alhabib Said Omar bin Sumait alikuweko pale, na alikaa kwa kuonyesha hajakaa kama ni mtu mtulivu, alikaa hajaegemea, na alionyesha kwamba kuna vitu vingi vinamshughulisha. Sasa tuchukue ile hali ilivyokuwa na tuchukue namna tulivyosoma katika sehemu mbalimbali. Tunaambiwa Jamal Abdul Nasser alialikwa katika kupewa uhuru pale, lakini hajaja. Aliwakilishwa na Anwar Sadat. Anwar Sadat alikaa katika viti vile, katika kujumuika, lakini tunasoma hiyo, ghafla akaonekana haonekani, na yeye katika alokuwa katika waheshimiwa wa nchi walioalikwa juu, lakini tulio tunasoma wanasema alikuwa anazunguka, ilimchukua kama nusu saa amezunguka, alafu ghafla akarudi. Ikampatia hisia kwamba yeye alikuwa ni mwanajeshi, alipata hisia kwamba anaona kuna watu wako pale wenye furaha ya hali ya juu, lakini kuna watu walikuwa hawana furaha. Ilimstaajabisha sana, Kuona katika hali kama ile, alifikiria watu wote watakuwa katika hali moja. Unajua hawa watu kama wanajeshi wakimtizama mtu anaweza kumfahamu huyu mtu yuko katika hali gani. Kwa hivyo wanavyosema, Anwar Sadati aliporudi Misri alimpelekea ujumbe huo Gamal Abdel Nasser ambaye ndo alikuwa rais. Sasa hapa ndio kwamba wazee wengi hawapo na hawajaandika kwa undani hasa kuweza kujua, ambao wengine wanasema ndio haya, wengine wanasema si kweli, kwamba walimtaka Nasir kwamba alete majeshi Zanzibar. Halo?
Na endelea kidogo. Bi Mariam Thabit alikuwa amewasha mic yake, nishaizima na izima hapa. Endelea bwana wangu.
Aha. Wanasema alete majeshi ili kuihami serikali mpya iliyokabidhiwa uhuru. Sasa kilichotokea sasa, unajua ndo tunasoma na watu wanakanusha. Ali Muhsin alikataa, alisema la, tutaendelea sisi wenyewe. Sasa hapa hatufahamu ukweli huu uko wapi, kwa sababu sisi tunasoma na kama mimi naeleza kwamba age yangu ilikuwa niko umri wa miaka 9 kuingia 10, na wakati ule ule mimi niliondoka nikaelekea Pemba, ambapo mzee wangu alikuwa ndio mwalimu mkuu wa Said Abdallah Secondary School, na baadaye ndio ikaja ikaitwa Fidel Castro. Nafikiri, sikumbuki, ima katika maelezo yake au katika ukweli ni huu, Amani Thani anakataa, anasema jambo hili si kweli, anasema si kweli kwamba hakuja kuweko na mashauriano baina ya Ali Muhsin na serikali ya Misri. Lakini nimekaa na wazee mimi ambao nimezungumza nao hapa Unguja nyumbani na nilivyokwenda Pemba vile vile, wanasema pale baada ya kupewa uhuru kuanzia tarehe 10 watu wako katika furaha, lakini watu walikuwa wanahisi kama kuna jinamizi fulani au kitandawili fulani ambacho kilikuwa hakiwapi jawabu. Nimezungumza na mzee mmoja ambaye anaitwa Ali bin Nasor, alikuwa ni mzungumzaji wangu mkubwa sana na nimefaidika sana. Anasema kulikuwa kuna nyota inamkia, ni hizi planet hizi jamani.
Kuna mtu yuko samahani sana bwana Hamza Zubair, kuna mtu nadhani kwamba mic yake iko on, subiri, imeshaomba kuizima. Asante, endelea, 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 endelea. Nikupe dakika nyingine moja mbili kiasi, bila shaka, kwa sababu bila kuna wenzetu wengine ambao wangependa kuingia.
Unajua kuna kitu kimoja
Naam.
mtabidi niseme kwamba mtu akiwa anasema na akiingia katika disturbance kama hizi, ni walimu anaweza kucapture pale alipoondoka. Sasa mie sijui nimefika wapi na imekuja, lakini wacha niendelee na mzee, imeshanijia.
Ni kweli, ndio.
Alikuwa ananiambia kulikuwa na nyota na inamkia na ilikuwa inaonekana wazi mara tu baada ya magharibi.
Sasa watu wengi wakasema nyota ile inaashiria jambo. Mzee huyo ananiambia Ali bin Nasor, na Ali bin Nasor ananiambia kutokea Aprili 7 kuuliwa kwa mzee Karume, waliiona tena nyota kama ile, hatujui ni planet gani ambayo imeteremka katika dunia yetu. Inasema watu wa falaki ni katika mambo ya ushirikina, superstition, watu walikuwa wanazungumza kitu kama hicho. Anasema kwamba walipoiona ile ikawashtua, wakawa wanajiuliza ni kitu gani chengine kinataka kutokea. Lakini sio huyo Ali bin Nasor peke yake, nimezungumza na watu wengine wanasema kulikuwa watu wanashaka shaka, lakini katika njia ya telepathy hawajui kitu gani kitochotokea. Kwa hivyo tunajua serikali ikaundwa, na serikali ile iliyoundwa tutaona kuna Waarabu, kuna Mhindi, kuna Mgazija, kuna Washirazi na kuna Wabantu. Kwa hivyo ile ilikuwa serikali ambayo kama Ali Muhsin alipozungumza kuhusu Kashmir alioanzisha gazeti, anasema ile ndio typical Zanzibar. Kwa hivyo ikaundwa ile serikali. Lakini mimi kurejesha saa yangu nyuma, niachie niseme hichi ni wapi wengine. Mimi tulipofika sisi Pemba, tulikuwa na mzee mmoja akiitwa Inspector Abud Saidi. Huyu alikuwa ni mwenzetu katika jamii yetu moja, na tulikuwa na mzee akiitwa Ahmed Islam, yeye alikuwa Cable and Wireless. Sasa mimi mpaka leo hata nikiwauliza ndugu zangu hawajui ni kwamba mzee Abudu Saidi anatuambia sisi tunakaa vitongoji, tukisikia kitu chochote si cha kawaida tuje zetu Chachani kwa mzee Ahmed Islam tukae pamoja. Sasa mimi najiuliza yule mzee alikuwa ni polisi na alikuwa kitu gani, hisia gani zinamjia? Maanake huu tunauelezea ni mkondo wa kutoka hii tarehe 10 mpaka tunafika tarehe 12 Januari. Ni lazima tuunganishe. Na lilipotokea hilo, siku zile tunatumia simu za ufunguo, magneto zinaitwa, akatupigia akasema ondokeni vitongoje, njoeni zenu Chachani, na tukafanya hivyo. Lakini mzee wangu alipokuwa yeye ndo masuhulia ya wanafunzi, kuna wanafunzi walikwenda vekesha, kuna wanafunzi hawajataka kurudi makwao, walikuweko pale. Baada ya siku ya pili akasema mimi siwezi kukaa, ni lazima nirudi na nirudi na familia yangu. Mzee Ahmed Islam akatuzuia. Sasa ninachotaka kuzungumza ni kwamba tarehe hii imefika, na ilipofika ilipokelewa kwa makasida, kwa matwari hayo yanaitwa dufu kwa leo, watu walifurahi, lakini vile vile ulikuwa na mchanganyiko wa mambo. Hilo ndo nitaweza kulisema. Mohamed Khelef, umenitaka niseme, ni basi na mimi nimetoa mchango wangu mdogo ambao naelezea kile nilichokiona, nilichokisoma na nilichokisikia. Na mzee wetu wakati tumekaa akawa highly disturbed kwa sababu sisi, mimi na ndugu zangu wanne na mamangu tuko Pemba, lakini familia yetu yote iko Zanzibar. Kwa hivyo alikuwa disturbed sana kwa kutokea lile tokeo, na yeye vile vile mara tu kutokea lile tokeo, naye akataka kutoa mchango wake kama alotaka kutoa mchango wake wa kukubali kuiwacha Unguja, akaenda Pemba akawa principal. Wacha nisikie wengine wanavyozungumza, na mimi inshallah nitasema madogo ninayoyafahamu. Asante mama.
Asante sana.